Karibu katika mchezo wa Mapinduzi Cup mwaka wa 2023, miaka 59 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, ambalo linazileta timu kubwa. Sina hali sina bali, nipo hapa kukusimulia dakika 90 za mchezo huu. Sisi kupitia Azam TV tunakupa marashi yale ambayo visiwani Zanzibar yalimwagwa mwagwa. Nikukumbushe pia timu hii ya Aigle Noir ni timu ambayo inamilikiwa na mmiliki mmoja ambaye anazimiliki timu tatu. Wewe salia hapo hapo, tutakujuza ni nani na timu gani nyingine ambazo zinamilikiwa. Wachezaji ambao wamejumuishwa kwenye kikosi cha timu ya Aigle Noir, hawa ni wachezaji ambao wamejumuisha mkusanyiko wa timu hizo tatu. Lengo ni kuona kikosi kwa upande wa timu Namungo ambacho kinaongozwa na kocha Dennis Kitambi Hassan,
Ni kikosi ambacho hakina mabadiliko makubwa sana. Anaanza katika mchezo wa leo tofauti na mchezo uliopita. Chenyewe pia kina mabadiliko machache kwenye kikosi ambacho kimeanza kwa ajili ya kuweza kujiona wanakaa kwenye nafasi salama bin Salmin, lakini vinginevyo
miongoni mwa waamuzi ambao wapo katika visiwa vya Zanzibar wenye umri mdogo, Mohamed Simba Hamis ni miongoni mwao. Namungo na Aigle Noir imeunganishwa ile, lakini inakuwa nyepesi. Mlinda mlango amejaribu kutema bungo, lakini Dennis Kitambi inawezekana akawapa tabu viungo timu Namungo leo. Hassan ananikumbusha Ibrahim Jeba, makosa ametendwa,
kiungo wa zamani wa Mtibwa Sugar almarhum kwa sasa,
unapigwa mpira mmoja, amebabatizwa, ondoshwa mpira. Mlinda mlango ametokea, ameonyaka mpira vizuri kabisa. Head coach kwa upande wa timu ya Aigle Noir Albert ametambaliza pembeni kule Bizimana Kelvin, ingizo moja kwake mlinda mlango, imekuwa tena ndani na Emmanuel Asante, imegongwa kichwa lakini kimekuwa cha ovyo. Umeingizwa mkungu ndani kule, umeondoshwa na Abdul Hassan Kabunda na Kabumbu amekwenda kutenda madhambi ya wazi. Ndikumana Athman, mwamuzi anaingia kwenye mfuko wake na mpa kadi ya njano. Tai weusi
ni kadi ambayo alistahili. Sumani Ndikumana alidhamiria kuyafanya madhambi, hakuwaza hata kidogo kwenda kucheza mpira, na mwamuzi ameitazama akaiona alikuwa ni madhambi ya Dhahir Shahir.
wamemaliza mzunguko wa kwanza, wanaisubiri timu hii ya Aigle Noir irudi waendelee na ligi.
Ligi Kuu Tanzania Bara ama hapa visiwani Zanzibar pia, sababu na wenyewe pia wana timu 16 kama ilivyo Tanzania Bara, ilivyo hapa Tanzania visiwani. Pius Charles Buswita namuona pale ameondoka na Kichuya ndio yuko nyuma ya mpira,
Mpira wa adhabu mzuri umewekwa ndani, lakini umekosa madhara.
na mpaka anajiunga na Namungo alikuwa ni Bechemi United
Bukuru Samira ameweka ndani leo, mpango mzuri kabisa ambao ameuanzisha timu ya Aigle Noir. Angalia makosa ambayo alitendwa Samiri Bukuru, akaiwacha nyepesi tu, lakini mpira akalitoa nje. Ineza Abdi alikosa utulivu. Hassan
kabisa, kwa ajili ya kwenda kuona mambo yanakuwa sawa.
imeingizwa kuna ndani kule, oh, kuna mpira nje. Ulikuwa mchuzi mtamu kweli kweli, mchuzi umekolea nazi, mchuzi tasha tasha huu Hassan, lakini ni umekataliwa na Emmanuel Asante. Ingizwa moja, Lusajo ameizoea vizuri, alikuwa pasi na Hassan Kabunda. Emmanuel ametokea, Asante Emmanuel anaangalia mipango, Emmanuel kula besa la mpira. Ndikumana Asman amempinda mtu kakubali. Ndikumana Asman bado kunao Narcis, mwamuzi amemeza penga. Kuna mtu ameonawa mpira, ameukoga. Hassan Kabunda anatembea hivi, ametendewa madhambi na ile ilikuwa haina shaka. Mwamuzi ameingia kwenye mfuko mapema tu na kwenda kutoa kadi ya njano. Angalia makosa ambayo alikuwa kutendwa na Fusuka Vile.
Angalia mkwaju ulipopigwa, kuna mtu aliunawa dhahiri shahiri Hassan. Mwamuzi akasema sio mkwaju wa penalty. Angalia hiyo, ilikuwa ni faida kwa upande wa timu hii ya Aigle Noir.
Kona hii
Imeingizwa kona ndani refu ile, imegongwa kichwa cha ovyo. Mlinda mlango ametendewa madhambi, ndize yeye amefale. Angalia utimamu wa mchezaji wa timu ya Aigle Noir. Angalia kichwa kilichopigwa na Abdul Malik Zakaria Hassan.
unaweza kusema alikwenda kupiga kichwa wakati amefumba macho. Leo hauna mashabiki wengi. Huyu ni kocha ambaye anatoa maelekezo.
Wanapokuwa nyumbani kule Burundi, maeneo ambayo wanakuwa wanasifika kuchukua chukua wachezaji wale ni maeneo ya Uvira. Ibrahim Imo Mkoko, Hassan Kabunda. Kabunda bado yuko nayo boli ile, imewekwa tena Kabunda, mpango mzuri umetolewa nje, kona. Bukuru Samir ya chini chini, zinaangaliwa njia. Oh, Lucas Chembeja ingizwa ndani moja, mlinda mlango amepache tena. Hassan Kabunda ndani ya kisanduku, Kabunda ameiseti ndani, imepigwa ile, ameingiza cross ndani, imewekwa tena, nafasi nzuri, oh, kwenda mpira ule.
Yuko chini Pius Charles Buswita. Ujengezi mzuri sana wa shambulizi. Buswita alikwenda akajiweka rehani, lakini mlinzi wa kati akapita na mguu wa Pius Charles Buswita, ambaye alikuwa kwenye heka heka za kutaka kucheza ule mpira, wakiazima mashambulizi ambayo Namungo anayafanya. Hili ndio shuti la nje ya 18 ambapo mlinda mlango Lucas Chambeja alikwenda akaumeza ule mpira.
Muhindo yuko nayo, Kabumbu weka pasi nzuri kabisa, Reza kula besela mpira tena, mkule mtambo wa panya Hassan. Angalia shambulizi ambalo wamelitengeneza Aigle Noir Hassan. Eneza Abdi alikosa utulivu tu,
Alikuwa mtulivu, hakukosa utulivu hata chembe. Alimtazama mlinda mlango wakati anakuja kulipunguza lango.
umepigwa mpira mmoja lakini umebabatizwa. Dakika 45 za kwanza, mwamuzi wa kati Mohamed Simba Khamis amezitamatisha katika uwanja wa Amani, na rasta zake zile au dread zinapepea pepea hivi. Mohamed Simba Khamis ameruhusu kuanza kwa nusu ya pili. Hassan Kabunda amekuwa mtundu kwelikweli leo na jezi yake nambari 4 ile, Chris Ngabombede. Mpira dhahabu kuta watu wawili, imewekwa ndani, imekataliwa. Angalia mpira wa dhahabu uliopigwa ulikuwa unakwenda moja kwa moja, lakini Ibrahim Imu Mkoko akaenda kumtendea madhambi. Watu wa Zanzibar wanaziita pasi rojorojo. Umiliki wa mpira umekuwa kwa asilimia kubwa upo kwa upande wao, wanapiga mpira teketeke.
Kadi nyekundu imetoka hapa, kadi nyekundu imetoka na inakwenda kwa upande wa Aigle Noir, na aliyepewa kadi nyekundu Ahmed.
Ni Chris Ngabombede, mwamuzi wa kati, kadi za njano mbili, amekwenda kutenda madhambi ambayo tafsiri mwamuzi wa kati Mohamed Simba ni umeme ule.
Hii ni kadi ya pili ya njano imekwenda
Na bado ni mapema, inawezekana upungufu huu. Angalia makosa ambayo alikwenda kuyatenda. Alikwenda kuhatarisha usalama, anajilaumu Chris Ngabombede,
wala haamini kile ambacho kinatokea.
bado ana pressure, moto umepanda. Ingizo tena kona nyingine ndani, konga kichwa, lakini nchi ya Burundi imewekwa moja refu na Narcis, nafasi ameunyaka mpira Lucas Chembeja. Tafsiri mwamuzi wakati anaupokea mpira ule kwenye anga, Kuna mtu akaenda kumtendea madhambi. Mpira ulikuwa tayari upo kwenye mikono yake, mikono ambayo ameipaka paka, kama si urimbo tutawambia baadaye. Cheza Kichuya, mwamuzi anasema ni kona. Shiza Ramadhani Kichuya, yeye ndiyo mtu wa mwisho kuugusa mpira. Imewekwa pasi vizuri, alielekea kwenye njia ya Masudi Narsisi, lakini wameutupa mpira. Haya, Hassan Kabunda, Ibrahim Mkoko, Kabunda ndani ya kiboksi, Kabunda! Oh! Hassan Kabunda anakwenda kuupeleka mkuki ambao umeingia katika kifua cha timu ya Aigle Noir. Tai mweusi anafungwa kamba kisha anasuguliwa hivi. Kazi nzuri, mpango mzuri. Dakika ya 62. Angalia pasi aliyoiweka Ibrahim Imu Mkoko, akachunguliwa tu mlinda mlango Ndizaye amefale.
Kazi nzuri sana ambayo anaifanya Hassan Kabunda.
1-0.
Unaweza ukasema la haula, shati la kuombea kazi limeingia doa. Mlinda mlango alitamanishwa mpira akasogea, Hassan Kabunda akamvuta hivi, akatia mpira kule kuku ambapo anatagia mayai yake ama fedha ya madeni
Namwona mwenyekiti na meneja wa timu Melindi kuwa katikati ya dimba, ingizwa moja ile imekataliwa vizuri, imeunganishwa lakini imekwenda nje, imekuwa ya ovyo. Ni hiki kiwanja cha Amani. Frank Domayo alichukua nafasi ya Hamis Khalifa. Miaka ya zamani ilikuwa inatamba kweli kweli. Nafasi inatengenezwa, ingizwa ndani, ameingia Kayembe. Hassan Kabunda amekwenda nje.
kule Tanzania bara. Lakini pia mabadiliko mengine kwa upande wa Aigle Noir.
Kama watafaidika nayo timu ya Aigle Noir imeingizwa ndani kule, gonga kichwa, nafasi nzuri Aigle Noir. Mtu ameonawa tena, mwamuzi amemeza penga. Mlango Maulid amechukua nafasi Abdi Ineza. Angalia kona ilipopigwa,
Kwa faida ya picha za marejeo, mpira ulikwenda kucheza kwenye mkono kwa nyota wa Aigle Noir mwanzoni, mwamuzi akaiacha ikatandikwa nyingine, ikaenda kucheza kwenye mkono wa nyota wa Namungo, mlinzi wa kati,
mpira umewekwa pembeni. Mandirakiza Viateur ametendewa madhambi na yupo chini. Jezi yake imechafuka kweli kweli. Kazi leo imekuwa chafu, kazi imekuwa ngumu.
na anakwenda kupewa kadi ya njano kupata ithibati ya mchezo ambao haukuwa ukiungwana.
Imewekwa moja ndani, imekuwa kubwa. Na lipo jengo la marehemu Mzee Thabit Kombo, lakini pia Mzee Shaha Kombo, Mtoro Rehani pamoja na Ibrahim Sadala. Kadi ya njano kwa kiungo kati, fundi kweli kweli, miongoni mwa viungo mafundi. Hapana shaka anapoukamata mpira lazima kufurahishe. Narcis Masud, head coach kwa upande wa timu ya Azam Sports Club.
Kinachotokea ni kwa Namungo kuona wanalinda walichokipata na kutengeneza mpango wa kupata bao la pili ambalo litaenda kusimenti kile ambacho wamekifanya, lakini kwa Aigle Noir kulinda zaidi.
Kanyembe imekwenda nje, kikakubali, ikapelekwa kombora moja lile,
Ni shuti la maana mno ambalo linapigwa na Alidu Kayembe, lakini halikulenga lango sawa sawa.
mpira kwake Narcis Masud ameweka chini chini, imesogezwa katika lango lakini imepaa juu. Mgongo pasi taratibu, Frank Domayo ametamaliza tena, mpango huo umeanzishwa, hesabu 1 2 3, imepigwa ile pale, mlinda mlango ameonyaka mpira, Desire amefale. Benchi la ufundi kwa upande wa timu Namungo nalo, mwamuzi wa kati Mohamed Simba ameimaliza shughuli full time. Namungo 1 Aigle Noir 0. Hii ni sauti ya Ahmed Mohamed, nipo na Hassan Ahmed.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.